Of Kenya ya kwamba tukiwa na profesa na daktari, hii Kenya haiwezi simama tena mahali ilikuwa, kwa sababu tulikuwa na mtu ambaye alishindwa kusaidia rais. Mtu anasimama anasema serikali haijafanya chochote, na yeye mwenyewe yuko hapo anajua wakati tuliingia bei ya unga ilikuwa 230. Hao ndo walipanga kwa budget kwa serikali wakatuletea, tukapitisha, tukapunguza bei ya fertilizer kutoka shilingi 6,500 mpaka shilingi 2,500. Na yeye yako hapo anasema hakuna kitu inafanyika. Yeye amekuwa hapo wakati tumeandika walimu zaidi ya walimu 56,000, na saa hizi tumeandika walimu wengine 20,000, na yeye yuko hapo anasema hakuna kazi serikali imefanya. Sasa wacha niwaulize, huyu mtu ni mtu muungwana kweli? Amekuwa hapo wakati bei ya dola yetu ilikuwa shilingi 160, saa hizi bei ya dola iko shilingi 130. Amekuwa hapo wakati inflation rate ya Jamhuri ya Kenya ilikuwa 9.6%. Saa hii inflation iko 2.7, baada ya miaka 17 ndio inflation imekuja chini. Na yeye anatuambia oh, hakuna kitu imefanyika, hakuna kitu imefanyika. Kama serikali tulikuwa tunahitaji mtu atamsaidia rais, na ndio kwa maana yule mwingine tulimwambia wewe umefanya nusu, toka. Yule ambaye Mungu alikuwa amepangia hii kiti, sasa wacha ingie atembeze Kenya iende mbele. Na yule mtu ambaye Mungu alikuwa amepangia ni huyu Profesa Kithure Kindiki. Na wewe Kithure Kindiki, ipeleke polepole namna hiyo, polepole polepole polepole. Mungu atakubariki huko mbele. Hii we are seeing light at the end of the tunnel. Kwa sababu yule mwingine kazi ilimshinda, kazi yake ni kutusi viongozi. Wewe ukikuja hapa utuambie ya kwamba Ruku ni mtu mjinga, Mundigi ni mtu mjinga, hawa viongozi walichaguliwa hapa ni watu wajinga. Clearly huyu ni mtu ambaye anatusi nyinyi ambaye mmekaa hapa, kwa sababu nyinyi ndio mlichagua Ruku, nyinyi ndio mlichagua Mundigi, nyinyi ndio mlichagua Profesa Kithure Kindiki. Ama nani aliwachagua? Si ni nyinyi mliwachagua? Kwa hivyo yule ambaye amezoea kutusi watu, vile ndugu yangu Kiboreka amesema, sasa amefika ile wakati, unajua hata ukipigwa ngumi kuna ile kitu inaitwa acceptance stage. Lazima anaendelea kurecover pole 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 pole, itafika hiyo acceptance stage akubali ya kwamba sasa Kenya tuko na naibu rais mpya na anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Yeye na rais yetu William Ruto watabadilisha hii Kenya yetu. Zile barabara zilikuwa zimekwama, huyu Profesa Kithure Kindiki na Rais William Ruto atahakikisha imeisha. Na profesa, mimi nakwambia, wazungu wanasema charity begins at home. Charity begins at wapi? Charity begins at home. Ile damu ambaye hao wananchi wanasema wapate maji, wewe ingia huko, weka kwa budget hao watu wapate maji safi ya kukunywa na ya kuweka mimea yao. Ile stima wanasema hakikisha hao watu wote wamepata stima, hata wale wanatembea usiku wawekewe stima, wakitembea wasiweze kuanguka. So wewe hii vitu yote panga, weka hapa. Yeye alipanga huko kwingine, kazi ikamshinda. Wewe pangia hao watu yako wakuwe sawa, na sisi tuna hakika ya kwamba vile rais wetu Profesa Kithure Kindiki ameanza kuunganisha Wakenya ya kwamba sisi wote tuwe kitu moja, kwa sababu what as Kenyans we want is development to our people as one nation, one country and one people. Asanti sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Japheth Mokaya Nyakundi, mbunge kutoka kule Kisii, Kitutu Chache North, na mimi pia ndiye mweka hazina wa chama tawala cha UDA. God bless you so much.
Huyo mheshimiwa ameongea vizuri? Mheshimiwa Nyakundi ameongea vizuri? Mpigieni makofi ambayo ni ya nguvu. Your Excellency, those three members of parliament, they are requesting to be given permission. Ili, sorry.
Mheshimiwa Mbai si anakaa na sisi hapa ama unaenda pia? Haya, nimekumbushwa kwamba tuko na mheshimiwa ambaye pia anaomba ili waweze kufika Meru. Kwa sasa namleta Mheshimiwa Nimrod Mbai, mheshimiwa kutoka huko Kitui. Kwa makofi mingi, let's welcome Mheshimiwa Mbai. Makofi. Karibu mheshimiwa. Pole, nilikuwa nime
No worries. Watu wa Mbeere, naomba niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Tusalimiane. Mungu yu mwema na kila wakati. Asante sana kupitia kwa uongozi wa kanisa, RO, Bishops, tunashukuru sana kutupea nafasi ya kuabudu pamoja na nyinyi tukiongozwa na naibu wa rais Kithure Kindiki. Thank you so much. Na pia nimesikia huko na mpango wa kuwa na maombi special ya Deputy President. Sisi tunaomba tuende, lakini hiyo mpango iendelee. Hiyo maombi special tunaomba isikome. Your Excellency the Deputy President, tumefika hapa kwa sababu tunakupenda. Mimi nimetoka Kitui asubuhi, nikasema kama hii maneno iko hapa Tharaka nyumbani, sasa ninaenda nalala hapa Kitui kufanya nini? Nikachomoka nikakuja. Na Kenya yote inasema hivyo. Nataka niseme mambo mawili. Neno la Mwenyezi Mungu, Samueli wa kwanza 16 nadhani kifungu ya 10. Nataka tujue Kindiki alitoka wapi. Mungu akamuita Samueli. Mungu si Yesu na si Roho Mtakatifu. Mungu mzee mwenyewe. Wajua kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Na yale kwa Biblia mambo yamefanywa na Mungu Baba mzee mwenyewe ni machache sana. Biblia imejaa mambo ya Yesu na mambo ya Roho Mtakatifu. Lakini Mungu mwenyewe mzee akaita Samueli mfanyakazi yake, akamwambia, wewe unalilia Sauli mpaka lini na nimemukataa? Nenda kwa nyumba ya Jese ukanichagulie kiongozi ya hawa watu wa Israeli. Bwana asifiwe. Mnanielewa mahali Kindiki alitoka? Mungu akaitana, sijui aliita nani hapa Kenya, akatumana bungeni, nenda mwambie wale wa mbunge, mimi Mungu mzee Baba nimekataa Rigathi Gachagua. Chukueni mafuta mwende kwa nyumba ya mfanyakazi wangu Kindiki, mzee Kindiki, mkanichagulie naibu wa rais. Na sisi tukaamuka wote na ile pembe ya mafuta, tukaitiwa vijana wakapanga laini, tukamwaga mafuta ya kwanza ikakataa, ya pili ikakataa, mpaka karibu ya saba ikakataa. Tukaambiwa wa vijana wameisha. Tukasema hapana, ukiona Mungu anasema tukae hapa na hii mafuta, lazima kuna kijana. Ikasemekana ile kijana anaweza kuwa sasa amebaki huyo, hatujui kama Yesu Mungu anaweza tumana. Ni mmoja analisha huko Tharaka. Tukasema Sauli akasema nitakaa hapa mpaka huyo ako Tharaka kwa ng'ombe akuje. Na kweli vile kijana huyo ako Tharaka kwa ng'ombe alikuja. Nadhani tulikuwa wabunge 219. Hakuna mtu, wakati tulikuwa tunang'ana kupiga ile ya kuondoa yule jamaa mwingine, kuna wengine tulipiga yes kama mimi, kuna wengine walipiga no. Hata mbunge wa huyo jamaa alipiga yes. Ako hapa ya Mathira. Kuna pigi wengine wali abstain. Lakini wakati mafuta ilifika na Kindiki akafika, wale wabunge walikuwa mbunge zaidi ya 200 Wote walipiga yes Kindiki. No abstaining, no vote. Huyo ni Mungu aliongea ama ni binadamu aliongea? No, tuelewane ukweli. Huyo ni Mungu aliongea ama hayo ni maneno ya binadamu? Jambo la pili, Mheshimiwa Ruku, sisi hatutaki tuingize deputy president kwa shida, lakini saa ingine mpaka tuongee tu, kwa sababu dunia itasonga. Si William Ruto atafanya na aende retire. Sasa tutakaa hapa tu. Halo, si Uhuru alienda? Nani alikuja baada ya Uhuru? Na William Ruto alikuwa nini? Hiyo maneno hatutaki kuiongea sana. Lakini watu wa Mbeere North, ni Mbeere North hapa? Watu wa Ruku. Mimi wakati nilifika kwa Kindiki nilipata Ruku hapo. Na Ruku, wacha hii mambo ya kuwatetea. Kwa hii mambo ya Kindiki, Ruku ni baunzaya. Ni baunza. Mtu akigusa Kindiki, huyo najua ile ngumi atawekwa. Hata akiponea Kenyatta, hata waifikiria tena kukaribia Kindiki. Kwa hivyo, kwa sababu ya kuchunga Kindiki, kwa sababu ya kuchunga nani? Jamani, msifikirie kutoa Ruku. Na wewe Ruku usikutetee ukatae kufanya kazi. Fanya kazi, lakini kwa sababu tunajua uko na kazi ya kutetea Kindiki, mimi nimekuja hapa kutoka Kitui kuomba watu wa Mbeere North, kwa sababu kuko na watu, tuko na watu, tuko na nia ya kutetea Kindiki. Na wewe ni wakili, wewe uko na ngumi kubwa. Kindiki tunajua ameokoka, hawezi piga mtu, mwili yake ni kidogo, hata akipiga wewe ngumi unaweza tembea, lakini Ruku akikuwekelea huwezi amuka. Kwa hivyo watu wa Mbeere North, hata mkifanya mpango gani, mguseni watu wengine wote, lakini msiguse Ruku kwa sababu ya Kindiki na mahali tunaenda. Tuko pamoja hapo? Tuko pamoja hapo? Jambo langu la mwisho, Mungu hataki mchezo. Mungu hufanya kitu mpaka tunajua leo Mungu amefanya kitu. Mpaka kila mtu anawachana na mchezo, anajua kuko na Mungu. Sisi tumeenda mazishi ya mtu ambaye ako na watoto wadogo. Tunaulizana, Mungu alichukua huyu mtu au watoto wawachwe na nani? Na vichwa yetu inashindwa na kushika. Mpaka tunaelewa kuna kitu inaitwa Mungu. Ndugu zangu, hii mambo ya uongozi wa nchi iko Mungu ndani yake. Hii mambo ya uongozi wa nchi iko Mungu ndani yake. Na hiyo ni kitu najua. Na ukiona Mungu anakubali mtu aongoze nchi, hakuna vile unaweza ongoza nchi bila kupewa ruhusa na Mungu. It is not practical, it is not possible. It is spiritual. William Ruto alipewa nafasi ya kuongoza nchi ya Kenya na Mungu. Serikali yote, deep state, kila mtu, rais wakiwa kando na yeye, Raila mwenyewe ni serikali kivyake akiwa pale, na wakashindwa na kijana kutoka Sugoi ana kitu, yani akiwa peke yake. Hiyo ni Mungu ama sio Mungu? Alafu wazazi tunawacha William Ruto anaanza kuchezewa. Sisi tumekataa. Sisi tumekataa. Kutoka leo wale watu walikuwa wanafikiria kuchezea William Ruto wajue saa hii wao watu kwa hapa, babako akipigwa, nikiita mzee hapa na kijana yake ako hapa, nipige hiyo mzee kofi. Hiyo kijana yake atafanya nini hata kama ameokoka? Tuseme ukweli. Si mpaka atetee babake? Nitakuwa chini ama sitakuwa chini? Arao. Mahali Yesu alishikiwa kwenda kupelekwa kwa msalaba, yule mkuu wa disciples Yule rafiki wa Yesu mkubwa Petero alichukua upanga akakata mtu sikio akaweka chini. Na ukienda mbinguni utapata Petero huko. No, tuelewane. Kwa sababu watu wameanza kucheza na Rais William Ruto ni kama si mtu, ni kama hana feelings, ni kama alijichagua. Ruto alijipigia kura moja. Watu milioni 7 tukapigia yeye. Na Kenya inamwangalia. Alafu mtoto ambaye amevuta bangi anachora rais amekufa amekaa kwa casket. Sasa mnaniambia mimi nifanyane na hiyo kijana nini? Hata kama nimeokoka. Arao jipange kurudishia watu masikio. Sisi tutakatia chini, wewe utarudishia. Kutoka leo William Ruto awache kuchezwa na yeye. Tucheze ile, we can assure you freedom of speech, but freedom of after speech depends on what you've said. Thank you so much watu mbele, na mushikilie ruku jamani. Mungu awabariki sana.
Makofi ya Mheshimiwa Mbai. Tumesikia yeye anaweza ongea sana na tunashukuru. With your permission, Your Excellency, now allow me also to recognize some county officials who are here.